Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaitwa Mama Mwinjilisti Felicia Buki Sims. Ninazungumzia somo la jinsi ya tuelewe vikwazo vya kuvuka kwetu. Vikwazo vya kuvuka kwetu. Sasa kuna vikwazo ambavyo vinatokana na roho za mizimu. Wengine watasema watu bana wanaamini amini ya mambo. Wacha nielezee jinsi ambavyo ninajua imesaidia watu wengi na hata mimi mwenyewe ilinisaidia. Kumbuka kuna tabia ambazo tunakuwa tumerithi. Kuna kawaida fulani, tendency fulani, trend fulani, yani matukio fulani ambayo tunakuwa ni ya kawaida kwenye familia au ukoo mbalimbali. Nimeona mengi sana katika hii safari yangu ya kuhudumia kwenye kazi ya Mungu. Nimeona mambo mengi sana. Unakuta ndio kuna tabia ambayo mtu anazaliwa nayo, alafu ndio kuna tabia ambazo mtu anajifunza kutokana na mapito ya maisha, anajifunza kutoka kwa watu waliomzunguka pia, wazazi na vitu kama hivyo. Sasa mtu anapopokea wokovu, inambidi atumie maarifa, atumie mbinu, atumie nidhamu ili tabia ibadilike. Yani ndio roho ya Mungu, ndio unakuta mtu anapewa neno la Mungu, analisoma, analisikiliza, anahubiriwa, lakini kwa nini abadiliki? Kwa nini avuki? Inabidi ni it's a combination ya ni combination ya solution, ni mkusanyiko wa suluhisho. Sio tu mtu anasali tu. Ndio maana unaambiwa mtu usiwe rohoni mno, uchumi unaharibika. Usiwe rohoni mno, ndoa inaharibika. Ni kubalance. Usiwe rohoni mno, umepewa ajira, kazi ya watu inazorota. Usiwe rohoni mno, biashara inakufa kwa sababu wewe unatoa tu, unatoa tu, unagawa, unagawa, unagawa. Kuna balance. Ndio maana nasema nini? Hekima, maarifa, mbinu. Kifo cha Bwana Yesu msalaba wa Calvary hakikuwa bure. Hii kuvuka kunawezekana. Ninakwambia nina watu nimewaona walikuwa pabaya, walikuwa pabovu, walikuwa hawafai, walikuwa mahali ambapo hapawezekani. Kuvuka kunawezekana. Vinginevyo unataka huwezi kuniambia damu ya Yesu aliyekufa msalabani alivyokufa vile ilikuwa ni kazi bure. Kuvuka kunawezekana kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu inatenda kazi, neno la Mungu linatenda kazi, na kutunza utakatifu na kutii neno la Mungu sio bure. Now, wakati mwingine matokeo yanachukua muda kuonekana. Sometimes Mungu anataka tupitie kwa muda, tujifunze, tunyenyekee, sijui. Yeye huwa na sababu zake. Na mimi nimeshajuaga miaka mingi iliyopita, Mungu haulizwagi kwa nini. Tena wala usipoteze muda wako. Unawezekana ukawa una uchungu, unawezekana ukawa na mateso, umuulize Mungu kwa nini. Usimuulize Mungu kwa nini. Wewe muulize Mungu, hapa ni nini unataka nijifunze ili nikitoka mtihani usinirudie. Mungu, hapa unataka nikaeje, niendeleeje ili nisikupoteze wokovu, nisikutende dhambi kwa kunungunika, kwa kusononeka, kwa kuwa na hasira. Ila Mungu haulizwagi kwa nini. Njia zake sio njia zetu, mawazo yake sio mawazo yetu, nia zake sio nia zetu. Sasa katika swala hili la mizimu, kila mtu amezaliwa kutoka kwenye ukoo fulani. Hata yule mtu ambaye hajui wazazi wake, kwa mfano, bahati mbaya, unakuta kuna watoto yatima wengine hawajui wazazi wao, lakini kuna mahali kwao alikuwa na baba na mama, hata kama mama hajulikani yuko wapi au baba hajulikani yuko wapi. Sasa kuna maagano wazee wa zamani wanayafanya kwa niaba ya familia, kulinda familia. Wamekuwa hivyo miaka na miaka na miaka. Mbona hata leo hii tunafanya maagano? Ngoja nikupe mfano hapa karibuni. Mfano mzuri, familia alikotoka mme wangu mtumishi Kazmin E. Sims, babu yao alikuwa ni askofu. Alikuwa ni askofu aliyempenda Mungu, aliyemtumikia Mungu.
Aliyekuwa anamlilia Mungu, anamtumikia Mungu kwa akimuomba Mungu watoto wake wasipotee, wajukuu zake wasipotee. Mama yao ni hivyo hivyo, alikuwa anaomba, alikuwa kuna maagano alikuwa amefanya na Mungu. Unajua maagano sio lazima maagano yao umechinja mbuzi, umemwaga hapo damu, umekunywa pombe, umemwaga pombe chini. Maagano nitakuelewesha, kuna somo fulani nitalielezea vizuri hapa kwenye huu ujumbe utaelewa. Kwa yale maagano, mume wangu, familia yao wamezaliwa wao 6, na kuhakikishia kila mmoja katika wale 6 ameokoka. Alafu katika wale 6 wapo watumishi nadhani wanne. Wanne. Wawili waliobaki wameokoka, tuseme ni wanatumika tu kanisani hivi vitu vya kawaida. Na ni watumishi, sio kwamba wanahubiri, lakini wengine wote ni watumishi. Ninakuonesha mfano mmoja wa maagano. Sasa niambie kwa mfano familia ambayo kwao nachukua hiyo ni one, upande mmoja. Sasa nakupa mfano wa upande mwingine kabisa. Usije ukaniambia mzazi ambaye alikuwa amekubali kutumika katika ushirikina, labda ni mchawi kabisa, straight up ameamua yeye anakuwa ni mchawi, anakula damu za watu, nyama za watu, kila kitu, na hao watu wapo. Unataka kuniambia watoto wake wasipookoka wakasimama vizuri kwenye wokovu, niambie maisha ya watoto wake watakuwaje? Lazima vile vitu ambavyo mzazi wao amefanya lazima vitawasumbua kwa kiasi fulani. Umenielewa mpaka hapo? Nazungumzia vifungo vya kupitia mizimu. Sasa huo ni mfano nimetoa wa upande mwingine kabisa. Kwa maana hiyo usiwezi kukataa ukasema sisi kwetu hiyo hainihusu. No. Kuna wengi wamekuja wanahitaji huduma, wanasema yani dada, kiukweli kwetu hii dhambi inasumbua. Kwetu wanaume wanazini mno. Kwetu watu wanaachika. Kwa mfano mwingine anasema kwetu watu wanafanya hivi, kwetu watu jengi. Nakwambia ukijenga yani ni vita. Lazima utapoteza kazi, lazima yani ni vita. Kwetu sisi kuna ugonjwa huu. Kwa hiyo hichi kitu, hivi vitu vipo. Tunaona kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 34 mstari wa 6 mpaka wa 7 inasema hivi: wakati Musa aliomba amuone Mungu, au yani anataka kumuona uso kwa uso. Kwa hiyo Mungu aliruhusu amuone kwa nyuma yake hivi. Yaani Mungu alimficha Musa kwenye pembeni ya mwamba, cleft of a rock. Kwa hiyo mstari wa 6 Kutoka 34 6 mpaka 7, Bwana Bwana Mungu mwingi wa rehema, wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli. Mstari wa 7, sikiliza unachosema. Mwenye kuwaonea huruma watu elfu elfu, ina maana watu wengi sana. Mwenye kusamehe uovu na makosa na dhambi, mtu akitubu kwa kumaanisha atasamehewa. Alafu mstari unaofuata unasema wala si mwenye kumhesabia mtu muovu kuwa hana hatia kamwe. Mtu muovu ni nani? Mtu muovu ni yule ambaye anafanya dhambi kwa kumaanisha, yani kwa makusudi. Anajua hichi kitu ni kibaya, lakini bado anakifanya. Anachagua, mimi nitafanya ushirikina, mimi nitakuwa mchawi, mimi nitaua watu, mimi nitafanya hiki kitu, najua ni kibaya, lakini nimeshaamua kufanya hivi. Mtu anaamua kabisa, mimi uzinzi ni dhambi, lakini anaamua kwenda kufanya uzinzi. Na familia inalia, mke analia, anawanyima chakula, yuko kwenye baa, anakula chakula, anakula manyama, anakunywa mapombe, watoto wanateseka. Huyo ni mtu mwovu. Baadaye anaweza akatubu, wachawi wanaokoka, wazinzi wanaokoka, wauaji wanaokoka. Lakini kumbuka, usipofundishwa vizuri jinsi ya kuepuka the effect of it, lazima matokeo yake yatakufuata na yatafuata kizazi chako.
Hii ni kitu ambacho ukielewe. Mstari huu unaendelea kusema, mwenye kuwapatiliza watoto uovu wa baba zao na wana wa wana wao pia, hata kizazi cha tatu na cha nne. Kuna wasomi huku tuna deal nao wanakwambia, bwana, hayo mambo ni agano la kale, haiwezekani, Mungu alishaacha hayo mambo ya agano la kale. Sasa watu wa nchi za magharibi ni wagumu kuwaelewesha hili somo, lakini watu wa Afrika ni rahisi, wanaelewa kwa sababu wameona mambo mengi. Na sasa watu wa huku magharibi wanateseka, watu wangu wanaendelea kuteseka kwa kukosa maarifa. Unaona kabisa familia, kuna familia moja ninaifahamu, Mungu wa mbinguni. Hiyo familia kuna binti aliingiliwa kwa nguvu na baba wa kambo, akabeba mimba. Mama mtu hakuelewa kufungua wala kuomba, alimfukuza yule mtoto, yule binti alimfukuza. Alikuwa binti ameshakuwa mkubwa, miaka karibu 18. Binti alizaa mtoto. Ninakuhakikishia, na bahati mbaya hili somo ninalofundisha nilikujaga niliombwa kuhubiri mahali, nilifundisha, wapo walionielewa na watu wa visiwani huko walinielewa vizuri. Watu wa hapa walisema huyu anahubiri mambo ya kikwao, haya mambo sio ya kibibilia. Sasa huyo mama, mtoto yule aliyemzaa kwa kile kitendo wa kiume, ninavyokuhakikishia mpaka leo huyo mtoto anateseka maisha yake. Ni mtoto wa miaka, kijana na miaka 40 na kitu. Ye mwenyewe kwanza hatulii, hana mke, akatulia mwanamke mmoja. Tena mbaya zaidi, anafata wanawake wazee, watu wazima, umri wa mama yake. Hatulii na kazi, hatulii kwenye nyumba, hawezi hata kupangisha nyumba, anasaidiwa, anapewa kazi nzuri, hatulii. Mtoto anateseka yule. Lakini mama yake nilijaribu ili somo ninalofundisha, nilijaribu kutoa kuna kitabu nilitoa, sio wote walikipokea kwa sababu hakijaandikwa kwa ajili ya watu wote. Ninatoa somo kwamba vitu vingine tunavyoteseka, vitu vingine sugu, mtu umeokoka lakini kuna vitu vingine sugu havikuachi, ni mizimu. Elewa jinsi ya kudili na mizimu, utafungua maisha yako. Sasa tuendelee. Tulia, pata maarifa. Nikuuliza mfano mwingine kwa mtu ambaye anapinga kwamba huu mstari sasa hivi siku za kwetu leo hii haziendani. Je, mbona kuna magonjwa yanaandama ukoo hadi ukoo? Matatizo ya ndoa, matatizo ya uzazi, ulevi, umaskini. Mbona wewe anaendelea ukoo na ukoo? Unakuta toka babu, toka mama, wazazi, wajomba, mashangazi. Kuna ukoo nyingine wanajenga nyumba hawamalizi. Yaani wao kujenga ni changamoto, hawamalizi, hawezi kujenga. Wengine hawakai kwenye ndoa. Ndio maana ukitokea bahati mbaya, kumbuka mapito ya maisha ukipitia mapito, kwa mfano umepitia tatizo fulani, ukaachika, ukapata sijui changamoto, ukafilisika, jua jinsi ya kutengua. Unatengua kiroho, unatengua kwa hekima, unatengua kwa tabia, kwa mabadiliko. It's a multifaceted solution. Huwezi kusema tu mimi nimeombea ili imeisha. Ombea alafu kuwa macho, chunguza wapi pamebaki, wapi kuna mzizi, ng'oa, wapi kuna tabia zile za kukurudisha kule kwenye yale matatizo, tengeneza, nyosha. Kwa sababu kumbuka, shetani kazi yake ni kuwinda, anazurura tu kutwa nzima kama simba angurumaye, anatafuta nini? Ni nani ameze? Kuna familia unakuta wamesoma vizuri sana, lakini maisha ni changamoto, hutaamini walivyosoma. It is a multifaceted issue. Ni issue ambayo ni ina nyanja mbalimbali. So unaona problem hii moja, kuna solution ya kiroho, kuna solution ya kimaarifa, kuna solution ya kiitikadi, kuna solution ya, yani ziko kadhaa na ni unique kwa kila mtu. Hasa ndio maana tunasisitiza mtu ajazwe na Roho Mtakatifu, mtu aokoke kweli kweli na ajazwe na Roho Mtakatifu. Sasa elewa, Ndio maana watumishi wanaojua kuongoza mtu kwenye sala ya toba, ile mtu akiokoka mara ya kwanza, kuna maneno fulani mtu anaelekezwa ayaseme ili kufanya nini? Kutengua maagano ya zamani. Maagano aidha amefanyiwa na wazazi, mababu, whether anajua au hajui. Mwingine bahati mbaya kwa kutokuelewa vizuri, wakati yuko duniani hajaokoka, alienda kwa waganga wa kienyeji, alienda sijui kuaguliwa, alienda sijui kutafuta sijui kitu gani anachotafuta kule, ulinzi, sijui pesa, sijui whatever. Ukachanjwa, ujue tayari wewe uko kwenye agano la damu, mtu wa Mungu. Ila hilo agano linaweza likatenguliwa, linatenguliwa kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu sio mchezo, ila ujue kuitumia kwa usahihi, hekima, maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ni vitu vya, kama mtu anahitaji sala ya toba, kwenye channel ya Jesus Reigns Restoration Ministry kuna video inaitwa sala ya toba, au mtumishi yote anaweza kukuelekeza. Mizimu. Usipofaulu hapa utajikuta unarudi pale pale. Sasa ngoja nikuelekeze vizuri kile kinachofanyika wanapofanya matambiko. Kuna makabila ambako wanaenda kila mwaka wanaenda wanachinja mbuzi, vitu vinafanyika. Kuna vitu vya kiroho vinaendelea pale. Kumbuka hivi, kuna somo nilishafundisha nikaandika na kitabu, na waliolifuatilia hili somo wamefunguliwa kiasi kikubwa mno. Kila mahali kuna madhabahu. Madhabahu tunaijua ni ile ya kanisani, altare ambayo wengine tulianzia kwenye dini zingine ambayo kuna altar. Madhabahu. Kumbuka mwanadamu anayo madhabahu ndani yake. Sehemu tunazoishi zina madhabahu. Kuna madhabahu ya mwenye ardhi, madhabahu ya mwenye nyumba, sehemu unayofanya kazi, mwenye ile sehemu ya kazi, mwajiri, mwenye kampuni, madhabahu yake inatawala mahali pale. Kwenye biashara, umepangisha mahali, umelipa hela, kile kisehemu ulikopangisha, hakikisha madhabahu unayoitumikia wewe ndio inafanya kazi. La sivyo, usipoitia nguvu madhabahu ya kwako wewe unayoiamini, madhabahu ya mwenye frame lazima ifanye kazi. Kumbuka madhabahu ina sehemu tano. Madhabahu yenyewe, kuna Mungu wa madhabahu ambao ni either Mungu wa kweli tunayemjua sisi. Ninafundisha ile somo kwa watu wa Kristo waliookoka, nilivyolielewa mimi, Mungu wa Israeli kwa kupitia Yesu Kristo, au upande mwingine ni shetani. Yaani hizi ni two extreme, two sides. Hapa katikati kuna in between. Kuna imani ambazo kuabudu kwa aina fulani kunakoelekea upande huu na upande huu. Madhabahu, Mungu wa madhabahu. Kuna kuhani wa madhabahu. Hakuna madhabahu ambayo haina mtu inamtumikia. Pastor, wewe mwenyewe, madhabahu iliyoko ndani yako, madhabahu ya nyumbani kwako, madhabahu ya sehemu yako ya biashara, madhabahu ya shambani kwako. Kama umenunua shamba au kiwanja, hujainua madhabahu ya Mungu wa Israeli pale sawasawa na kui maintain madhabahu ya mwenye ardhi, lazima inatenda kazi. Kila mji una madhabahu, kila nchi ina madhabahu. Sehemu ya nne ya madhabahu ni ibada, sadaka, za kuifanya yale matendo, vitu ambavyo vinafanya ile madhabahu inakuwa ina nguvu au ina operate. Vitu gani? Ninakwenda mifano kwenye both extremes. Upande wa Mungu wa Israeli tunatakiwa kuomba, tunatakiwa kufunga, tunatakiwa kusifu, tunatakiwa kuabudu, tunatakiwa kusoma neno, tunatakiwa kutoa sadaka, kutoa zaka, tunatakiwa kufanya ibada. Ndio maana unakuta mtu ambaye anayefanya ibada mara nyingi, tena ibada iliyo sahihi, iliyo serious, amefocus, amezima simu, hana distractions. Ndani yake maisha yake yako tofauti.
Mtu ambaye kwenye nyumba, chumba anachoishi, nyumba anayoishi, ofisi aliyomo, anafanyaga ibada. Hata kama sehemu umeajiriwa ni kazi ya watu, fika mapema mtu wa Mungu. Fika mapema, tulia na Biblia yako, soma. Nitakuelekeza jinsi ya kuomba ofisini, jinsi ya kuomba kwenye sehemu ya biashara. Huwezi kuomba ofisini sawasawa na sehemu yako unayoishi, unayomiliki. Ofisi kuna mwenye madhabahu, kuna mwenye kiti, kuna mwenye cheo, kuna mwenye ile nafasi. Unaenda pale, utakuwa unaomba. Unaona kitu cha tano, nia ya madhabahu. Ninarudi bado kwenye vitu vinavyofanywa kufanya madhabahu iwe na nguvu. Nyumba ambayo nyimbo za sifa zinaimbwa, nyimbo ambazo nyimbo za mabongo flavor na mavurugu hayaimbwi sana, hayaimbwi at all. Nyimbo ambayo mahubiri yanakuwa yanaimba, yanaongea muda wote. Nyumba ambayo watu ule wanatendeana mema, hawafanyiani hiana, hawatukanani, matusi hayazungumzwi ovyo tu kwa kawaida. Nyumba ambayo watu wanaomba, wanamsifu Mungu, wanasoma neno la Mungu, wanatunza, ni pasafi. Hapana vumbi, hapana uchafu, vitu vimepangwa, vimenyooka pale, na kuhakikisha Roho Mtakatifu lazima anatenda kazi. Atatenda tu kazi pale. Mungu atakuwa anakutana na wanaoishi pale, akiongea nao, akiwahudumia. Yaani ukifungua madhabahu ya Mungu wa Israeli mahali, wanasema unakuwa umefungua mlango, gateway, portal. Malaika wanaenda, wanapanda juu, yani pale ndio wanakuwa wanashukia pale kwako kuhudumia ile eneo. Kumbuka kila mji una malango. Ndio maana wachawi wanajua kabisa mji huu ukitaka kwenda kufanya shughuli zao, pa kukutania, pa kuingia kuzimu, kuna sehemu. Si wanaokoka wanasema twende kwenye the other side. Nyumba ambayo mle ndani, kitu cha kwanza wanafanya ushirikina, kitu cha pili wanaimba manyimbo machafu, kitu cha tatu kuna watu mle ndani wanaangaliaga picha chafu za ngono hizi, kitu cha nne hawaombi, hawasali, kitu cha tano ni vurugu, yani pachafu, hapana mpangilio. Niendelee. Mle wanapofanya shughuli zao za yani, niambie, compare sasa the two. Compare hizi mbili. Mifano tu nimekupa hapo kwa kifupi. Nenda extreme, nenda sehemu ambayo kuna mganga wa kienyeji kwenye hiyo nyumba na wewe umepangisha humo ndani. Una maombi ya ziada unatakiwa. Na wewe umeokoka, una maombi ya ziada. Huwezi kusema pia mimi nimeokoka bwana, sijamuudhi. Utajua kwamba kunatakiwaga kuomba na kumjua Mungu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Sehemu ya tano ya madhabahu ni nia ya madhabahu. Nia ya madhabahu. Madhabahu ambayo Mungu anahitaji kuinua, ametuomba sisi kwa hiari yetu ainue ndani yetu. Lord, prepare me to be a sanctuary. Mungu nitayarishe niwe hekalu pure and holy. Huu mwimbo tunauimbaga, takatifu na safi, ambayo imejaribiwa na ni ya kweli. Kwa kushukuru ninaomba niwe dhabihu iliyo hai. Kuna wimbo tunauimbaga huo. Neno la Mungu limeshatuambia hamjui nyinyi ni hekalu la Roho wa Mungu. Miili yetu hii ndani yake roho zetu hizi, madhabahu iko ndani. Sasa nia ya mtu, kama mimi sasa hivi ninatumika kwa kile Mungu ambacho anafurahishwa kunitumia, ninatii madhabahu iliyo ndani yangu, ninaitunza, ninatumika. Simu yangu, kompyuta yangu, sijui kinywa changu, I say ninajitahidi ili mimi siku ya mwisho niwe nimefanya kazi niliyotumwa. Sasa nia ya madhabahu ya ndani ya mtu, kuna nia ya madhabahu ya mtu ambaye ameamua kumtumikia shetani. Mwingine anasema mimi sina mpango na mambo yenu ya kiwokovu ya kizamani, watu wenye shida ndio wanaokokaga. Huyo tayari ameelekea upande. Kumbuka kuna two extremes, lakini hapa katikati kuna watu ambao wanaelekea upande huu na wengine wanaelekea upande ule. Now, nia ya madhabahu ndani ya mtu. Nia ya madhabahu kwa mfano nyumbani kwako haiwezi kufanana na nia ya madhabahu ya kazini kwako.
Nia ya madhabahu nyumbani kwako ina maana nini? Kuleta amani, kuleta ushirikiano, kuleta watu waokolewe, watu wafanikiwe, kuwe kuna neema, kuwe kuna baraka, kuwe kuna upendo, kuna ushindi, mafanikio. Nia ya madhabahu ya ofisini kwako, unataka wewe ufanikiwe, ufanye kazi yako ulioajiriwa, upate mshahara wako vizuri, upate kibali na mwajiri, upate ulinzi, upate kuheshimika, labda kwa kazi unayofanya ithaminiwe. Umenielewa? Maombi yale unayoomba pale, vitu unavyovifanya pale. Ili somo ni deeper zaidi ya hapa. Mwenye kuhitaji ili somo kwa undani, nitarudi kulifundisha tena. Nia ya madhabahu ya sehemu yako ya biashara sio sawa na nia ya madhabahu ya nyumbani kwako. Ya kwenye biashara unataka upate faida, unataka usiibiwe, kuwe kuna ulinzi, unataka Mungu aheshimiwe mahali pale. Huwezi kuwa kwenye sehemu yako ya biashara unaimba nyimbo tu za bongo flava za kawaida, nyimbo zisizoeleweka. Ina maana kwenye ofisi, kwenye sehemu yako ya biashara unaimba nyimbo za Mungu, unasali, unapata kasa, hudhulumu mtu, hauna mizani ile ambayo kuna wanasema wengine wana mizani ya kupima chakula, unga au mchele, ameifanyia kwamba anapunja watu. Ufanye vitu kama hivyo. Unaheshimu wateja. Na pia unaomba ulinzi, kwa sababu kuna watu wengine sio wazuri, anakuja pale akuibie, anakuja pale ana mambo yake ya giza, anataka kuvuruge. Huwezi kuilinganisha na yule wa ofisini. Madhabahu shambani kwako, unatakiwa ufanye maombi shambani kwako, la sivyo wakuu wa ule mtaa, wakuu wa anga wa lile eneo lazima watatawala. Mazao yako yatakuwa chini, shamba lako litakuwa tu lina vituko vinaendelea. Nimezungumzia vikwazo vinatokana na mizimu. Sasa iwapo kwenye mizimu wewe uliunganishwa na madhabahu ya ukoo na wewe unajitahidi kuwa umeokoka, sasa kwa nini usipate vita? Lazima utapata vita, kwa sababu umeenda kinyume na maagano. Sasa mwingine anasema mimi si nimeokoka jamani, si wokovu unapaswa unilinde. Inatakiwa utamke. Kuna jinsi ya kuomba unapovunja madhabahu. Kwa hiyo unasikiliza huu ujumbe, unataka kuelewa zaidi, kuna jinsi ya kutafuta watumishi wanaofundisha hili somo vizuri. Ndio maana mwanzoni nimeanza, ukiweka mambo yako ya kiroho sawa sawa, unaishi kama Mkristo muumini aliye serious. Upuuzi umetuzunguka sana sisi, kutuzunguka barabarani, mitaani, kwenye mitandao, kwenye television, kila mahali shetani amemwaga maasi. Lakini wewe ukiamua wewe ni uko serious na Mungu, hutukani mtu, hudharau mtu, hujioni kwamba wewe wa maana kuliko wengine, unatunza utakatifu wako, unatunza roho yako, huku unasaidia watu wengine wafanye nini? Wamjue Mungu. Mtumishi nani, mchungaji ambaye uko chini yake unamsapoti, naye ni mwanadamu, naye anaitafuta mbingu. Ukiona kitu ukielewa na kifanya ukielewi au kubaliani nacho, nenda mbele za Mungu, muombee, mwambie Mungu akuongoze ufanyeje, kwa sababu kiukweli watumishi nao ni wanadamu. Kuna mambo mengi yanaendelea kwenye makanisa, siwezi kuyazungumzia yote hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mizimu unaomba, unajitenganisha. Nitakwambia process ya kifupi, na hii process ninaongozwa tu kwamba nifundishe. Kuna wengine ambao hawatatafuta, watafungwa, hawataniuliza, baadaye hawatafuatilia video zingine. Ukivunja madhabahu mahali, madhabahu ya kazini uivunji, by the way. Madhabahu ya kazini unaomba amani mahali pale. Inawezekana bosi wako kabisa ni mshirikina na akaweka jini pale. Wewe ukienda pale unaomba, unatubu maombi yako ya asubuhi, unawahi mapema, usianze mapema, usiingie kabla ya saa za watu, ila ifika reasonably early. Inategemea kazi ni ya sehemu gani. Wengine ofisi zetu tuna kibali, mimi naweza nikaingia muda wowote kazini, naweza kafika saa 11 asubuhi, hawashangai kutokana na majukumu ninayobeba kwenye ile sehemu ya kazi. Lakini kama sehemu yako unaingia na watu wengine, nenda mahali faragha. Hata kama kuna mtu alibidi alikuwa anaombea chooni. Chooni sio sehemu safi, lakini alikuwa hana choice. Alikuwa na vita ya kumtosha.
Na Mungu alimtengenezea, kwa sababu Mungu alimuelewa huyu ananitafuta. Kwa hiyo madhabahu ya kazini ambayo ni tofauti, unaomba kwanza, unatubu, unashukuru, unamsifu Mungu, unamshukuru kwa kukupa ile kazi, unamwambia Mungu, ninaomba unisamee kwa pale ambapo nimekosea kwenye hii kazi ambayo sifanyi sawa sawa, nioneshe niwe mwaminifu kwa hii nyadhifa niliyopewa, kazi niliyopewa. Ninaomba ulinzi, ninaomba kibali, ninaomba ulinzi kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti inizunguke, wigo wa moto unizunguke, yote yule anayekwenda kinyume changu kwa njia ya kiroho, kwa njia ya kimwili, kwa njia ya uchawi, kwa njia ya fitina, Mungu ninaomba damu ya Yesu iwasambaratishe katika jina la Yesu. Mungu niwekee malaika wa ulinzi anayestahili kulinda mimi kwa vitu vinavyopambana navyo hapa kwa jina la Yesu. Mungu ninasafisha uso wangu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaomba kibali. Ninaomba kauli yangu ninapotoa mashauri au ninapotoa mawazo yakubalike katika jina la Yesu. Unaomba kwa jinsi hii na unafanya kazi kwa uaminifu. Ushiriki kwenye kusema mtu vibaya, ushiriki kwenye kuteta mtu, ushiriki kwenye kumwibia mwajiri. Nilishaonywa, kuna wakati nilikuwa nafanya kazi sehemu fulani, walikuwa wanaizi hata vitu vidogo vidogo, unakuta mtu juisi zimebaki hapo, watu wanakunywa za kazini, kalamu sijui. Yaani niliambiwa usije ukajifunga hata kwa vitu vya senti 50. Muda wa mwajiri unatunza madhabahu kwa kazini, nazungumzia kwa kifupi. Muda wa kazi ni wa kazi, sio wa kuchati. Hata kama ni mahubiri unasikiliza, unless mnaruhusiwa, unaweza kusikiliza redio huku unafanya kazi, fine. Mradi unafanya kazi ya watu. Unasikiliza mahubiri kwa taratibu huku unafanya kazi, fine, kama unaruhusiwa. Mradi hujampunja mwajiri wako. Ukimpunja tu, shetani amepata mlango wa kukuharibia kwenye ile kazi, kukufanyia ile kazi ikawa ngumu, kukunyima kibali. Sasa twende madhabahu ya nyumbani kwako. Same way. Unatubu, kisha tubu, unashukuru, unasifu. Ukimaliza unasema Mungu, lazima unyamazishe kafara zilizofanyika pale. Huzijui, lakini unaomba kafara zilizofanyika hapa kwa dhidi yangu na watoto wangu, ninaomba zinyamaze katika jina la Yesu, na kuanzia leo damu ya Yesu ndio inene kwa niaba yangu. Unamwambia Mungu, ninainua madhabahu. Unaomba kwa muda. Kipengele kimoja cha kutubu tu kinaweza kikakaa muda mrefu. Jinsi ndio maana huwezi kuomba bila kumwambia Roho Mtakatifu, naomba unisaidie kuomba hapa. Na ukianza kuomba maombi ya jinsi hii, funika, jifunike kwanza kwa damu ya Yesu. Ni maombi ya mashambulizi, ni maombi ya hatari. Hakikisha wewe ni mtu umeokoka. Huu sio uchawi wala sio ushirikina hapa kufanya 1 2 3 4. Una mamlaka. Ukiwa umeokoka una mamlaka. Hakikisha, ndio maana tunaanza kuomba kwa kutubu. Ukishatubu, funika kwa damu ya Yesu. Funika kwa damu ya Yesu, sifu, abudu. Kimaliza, nyamazisha damu, kafara zilizofanyika pale. Ibada zozote za kipepo zilizofanyika pale. Nyamazisha. Inua madhabahu yako. Mwambie Mungu, nainua madhabahu yako ya Mungu wa Israeli, Mungu wa Abraham, Isaka na Yakobo. Kwa jina la Yesu. Inene mema. Damu ya Yesu inene mema kwa niaba yetu hapa. Mungu, ni chochote kile roho za malipizi zitakazotokea dhidi yangu, ninazikemea na kusambaratisha, hazina mamlaka katika jina la Yesu, zishindwe. Mungu, ninaomba malaika wa vita, malaika Mikaeli na jeshi lake wanipiganie, watupiganie kwa niaba yetu katika jina la Yesu. Unaomba kwa jinsi hii. Ukimaliza unapafunika, unaomba ulinzi. Sasa niambie, unaomba hivyo sio mara moja. Inategemea, ndio maana nakwambia Roho Mtakatifu akuongoze. Unatakiwa uombe mara moja kwa wiki, unatakiwa kuomba mara tatu, siku tatu mfululizo, siku 7 mfululizo, wiki 2. Mimi sijui. Inategemea na situation yako, vifungo unavyodeal navyo. Mwingine ni sawasawa vile anasafisha nyumba. Wengine walioelewa hili somo, kina mama wanaomba kila wiki. Na uzuri akiwa amefunga is even better. Ukiwa umefunga nina nguvu zaidi. Maombi haya yanakuwa yana nguvu zaidi nyumbani kwako. Shambani, same way. Umemiliki ni shamba lako. Fuata process ile ile kama kwenye nyumba. Haya, kwenye sehemu yako ya biashara, ile sehemu uliyolipia frame ile ni yako. Omba hivyo.
Ninazungumzia mizimu. Sasa wewe ndani yako ukiwa umeokoka, sala ya toba kama umeomba sawasawa, katika maombi yako binafsi unamwambia Mungu, ninajitenganisha na vifungo vya mizimu. Unatubu kwa niaba ya mambo yote yaliyofanyika na mizimu, mababu na mababu kabla yako, ambayo ni kinyume na mapenzi ya Mungu, kinyume na neno la Mungu, katika jina la Yesu. Tubu. Sasa wakati unatubu, Roho Mtakatifu utaona anakukumbusha, Mungu, ninaomba toba kwa ajili ya kafara tunazozifanya kila mwaka. Kuna watu wameamua kuchomoka, kuvuka kweli kweli. Ina maana mwisho wa mwaka wana face family, wazee wanamnyia, hamna heshima, siku hizi hamshiriki. Sema samahani, Bwana Yesu awabariki, sisi hatushiriki. Ina maana kile chakula hali, unajua sacrifice ya kiasi gani hivi? Kumbuka sadaka ya madhabahu. Unapofunga kwa mfano, umetoa sadaka, umejitoa wewe. Unapokataa kushiriki kula vile vyakula vya matambiko, ni sacrifice, umemtolea Bwana. Unadhania hata kuheshimu? Unadhania hata kuchomoa? Sasa inategemea umebanwa kiasi gani. Kuna mtu ambaye amebanwa vya kutosha, ila anaona sio shida. Nakupa hekima jinsi watu hili somo limewasaidia. Kwenye huduma ya Jesus Reigns Restoration Ministry ya kwetu, tunaenda haya maombi kila wiki. Kila wiki kuna watu wanataka kufunguliwa. Kila wiki ambao wako serious, tuma ujumbe kwenye clip ya WhatsApp, njoo, so mimi nimekuja kwa kitu fulani. Tunajua jinsi ya information gani tukupatie. Kuna mwingine kama ni kundi la kujifunza mambo ya madhabahu, tutakuweka kundi lake. Lakini watu wanatakiwa wavuke. Nimeonywa, nimesemwa vya kutosha na Bwana Yesu kwamba nikikupa assignment itimize. Roho Mtakatifu amenionya. Na ndio maana nimekamatwa, nitatoa hili somo jinsi ambavyo nimepewa. Watu wa Mungu, hizi ni siku za mwisho. Ukiendekeza mizimu, utajikuta kuna vitu fulani vinakufunga, vinakufanya umkosee tu Mungu, unanungunika, unalalamika, unasema vibaya, unaanza mwenyewe, unaanza moyoni, huu wokovu kweli, huu wokovu una faida kweli? Ndio maana maarifa ni kitu muhimu sana. The more unajiweka karibu na Mungu na unamtafuta Mungu na unafanya yale ambayo anakuelekeza, the more wewe utazidi kukua kiroho, the more ambavyo vikwazo vitakuacha. The more kufuatiza mambo ya dunia kutakuacha, utakuwa mtu tofauti. Unajua, Bwana Yesu anisaidie. Kwenye sehemu ya tatu nitazungumzia kuhusu mazingira. Mazingira tunayoishi. Lakini kwa somo hili la mizimu inabidi watu wengi walielewe. Chunguza mambo ambayo yanasumbua familia yenu, alafu fuatilia. Kitabu hiki kwa sasa hivi kimeandikwa kwa Kiingereza na watu wengi ni wazito kusoma. Wale ambao wanapenda kukisoma unaweza ukaacha nani, ukaacha ni, utapewa bure tu, kitabu chenyewe ni bure, wala hakina shida, hakiuzwi tena, kiko bure. Ndio ambao kama uko nchi za nje unasikiliza ujumbe, ukienda Amazon hichi kitabu kipo cha electronic na kitabu chenyewe. Lakini hakikisha unalielewa hili somo la madhabahu kwa kina. Tafuta watumishi ambao wameliongelea hili somo kwenye kundi ile ambalo la watu ambao wanataka kuelewa zaidi mambo ya madhabahu. Tunatoaga mafundisho kila wiki, kila wiki, kila wiki, kwa sababu kuna watu wana vita kali sana. Kuna watu wanaona vitu vya ajabu kwenye nyumba zao. Kuna watu wanaona vitu vya ajabu vya kutesa kwenye maisha yao, na wameamua kuchomoka, wameamua kutoka kwenye vifungo. Na Mungu kimheshimu atakuheshimu. Mungu ukiwa serious naye utamjua kwamba yeye ni Mungu wa ajabu, atakutendea mambo ya ajabu. Kwa hiyo Bwana Yesu akubariki. Ujumbe huu sikutaka uwe mrefu sana ukawachosha. Anayehitaji kuelewa zaidi, huduma zaidi kwenye mambo ya madhabahu, uje ukiwa serious, usije hujamaanisha. Kama hauko serious, Mungu akusaidie, taendelea kukuombea. Uje uke serious, kwa sababu tunaanzaga somo juma, tunaanza tukianza mwanzoni mpaka mwisho wa wiki tunaomba. Mwanzoni mwisho wa wiki tunaomba. Mara nyingi tuna maombi, tunaweza maombi yapo ya kila siku, lakini maombi mazito makali ni yale ya mwisho wa wiki. Na Roho wa Mungu anatupa. Hatuna formula. Hatuna formula. Kwenye kufunga, mtu ambaye umezoea kuomba, unaomba huko kwenye vita mbalimbali, hasa watumishi wa Mungu, huwezi kufunga kwa formula. Kuna wakati mwingine unaambiwa unafunga leo, mwingine unaambiwa unafunga siku hii, mwingine unafunga siku tatu, unafunga mwisho wa wiki, unafunga mwanzo wa wiki. Hatuna formula. Kwa hiyo siwezi kukuambia formula ya huko ikoje, ila ukifuatilia maisha yako yatabadilika. Bwana Yesu akubariki. Somo hili nimejaribu kukuelewesha sababu mojawapo za vikwazo ni mizimu, kutokudeal na issue za mizimu. Kwa hiyo barikiwe. Tutaonana kwenye ujumbe unaofuata unaozungumzia kuhusu mazingira yetu yanapotuletea vikwazo. Na kabla ya ninapozungumzia mazingira, tutaongea vizuri. Bwana Yesu atanisaidia, nitaelezea vizuri. Ubarikiwe sana, na naomba ujumbe huu uweze kukufikia kwa jinsi inavyotakiwa. Tuombe. Mtakatifu Baba Mungu uliye mwaminifu, ninasema asante kwa maana somo hili la madhabahu limenibadilishia maisha yangu kwa kiasi kikubwa mno, na limesaidia watu wengi sana waliolielewa. Baba, hili somo sio kwamba ni formula, sio kwamba ni injili nyingine, sio kwamba ni mafundisho mengine ambayo nje ya Biblia. Hata kwenye neno lako kuna watu wa Mungu ambao waliinua madhabahu kwa niaba yako. Baba, ninaomba anayelifuatilia somo hili, ambaye umemwandikia limsaidie, ambaye unajua analihitaji, Mungu asipungukiwe hata mmoja atakaye kwenda kufunguliwa katika eneo la maisha yake katika jina la Yesu. Ambaye atakaye maisha yake na wewe yakawa ya karibu ya zaidi, akaheshimu wokovu zaidi, akauthamini zaidi. Mungu, hakuna hata mmoja ambaye asikose ushindi na ushuhuda kwa utukufu wa jina lako, atakayeamua kusikiliza maneno haya ulionitumia kuyatamka. Baba, ninaondoa vikwazo vyovyote vile katika jina la Yesu, hofu zozote zile, roho za malipizi kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, zishindwe katika jina la Yesu, kumzuia mtu huyu kuweza kufunguka, kuweza kufunguka, kuweza kushinda katika jina la Yesu. Baba, jina lako likainuliwe siku zote katika jina la Yesu. Tunathamini kifo alichokufa Yesu Kristo wa Nazareti. Tunathamini ile damu iliyomwagwa mahali pale. Kifo cha msalaba wa Kalvari ndicho kinatupa sisi nafasi ya kuitwa wana wa Mungu, ya kufunguliwa, ya kupona, ya kusonga mbele, ya kupona sisi na vizazi vyetu katika jina la Yesu. Tunaomba na kushukuru. Amina. Amina.